Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Yes, ni kesho bwana, michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika inaanza kutimua nanga katika viwanja tofauti tofauti. Kwa Tanzania bana, kesho katika uwanja wa Taifa pale kwa Mkapa jijini Dar es Salaam saa 12 kamili kutakuwa na mechi kati ya Yanga pamoja na Township Rollers ambapo watachuana hiyo kesho saa 12 za jioni. Lakini kule Msumbiji bana, tayari Simba wamekwisha kuunoa nanga na wamekwisha kuondoka kuelekea Msumbiji kwa ajili ya michuano hiyo, ambapo mechi yao dhidi ya UD Songo itachezwa mishale ya saa 11 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Mechi zote zitakuwa live katika TV yako kupitia king'amuzi cha Azam Television. E bana, sisi wote ni Watanzania. Yanga ni inawakilisha taifa la Tanzania, lakini Simba pia inawakilisha taifa la Tanzania. KMC na Azam nazo zimeshakwisha kuondoka nchini, pia zinaenda kutuwakilisha Tanzania kimataifa. Bana, ushawishi ni kitu cha muhimu sana katika kuendeleza game letu la mchezo wa mpira wa miguu. Kupitia Haji Manara bana, tumeona Simba inafanya vizuri, lakini mimi naweza kusema Haji Manara ana mchango mkubwa sana katika soka hili, kwani anaweza kuwashawishi Watanzania kuweza kuwashabikia Wanamsimbazi, lakini pia katika vilabu hivi ama katika michezo hii, michuano hii ya kimataifa, basi anataka kuishawishi nchi nzima, hataki utimu kwamba hii ni Simba ama hii ni Yanga. Bana ameamua kuweka utimu pembeni, kuweka utani wa jadi pembeni, na ameamua kuwashawishi wanamsimbazi na Watanzania wote kwenda kuishangilia timu ya Yanga kesho katika uwanja wa Taifa, na wanataka wakaujaze uwanja kuwashangilia wanayanga ili waweze kufanya vizuri bana. Mpaka sasa sijaona kama Dismas Ten ameweza kushawishi chochote kuelekea mechi hiyo kubwa ambayo itachezwa siku ya kesho katika uwanja wa Taifa saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Lakini Haji Manara yeye ameweza kufanya hivyo na ameweka utimu pembeni na kuona bana, wacha afanye kwa ajili ya nchi yake na sio kwa ajili ya klabu fulani. E bana, kupitia ukurasa wa Instagram wa Haji Sunday Manara ameposti bendera ya Tanzania ambayo imeambatana na maneno ama ujumbe uliosomeka hivi, mimi na kusomea kama yeye alivyoweza kuandika. Imetuchukua miongo kadhaa kama nchi kupata fursa ya kuwakilishwa na vilabu vinne kwenye mashindano ya CAF. Ni Simba Tanzania wenye mchango mkubwa sana katika hili. Kama taifa tunatakiwa tukafanye vizuri zaidi kupitia wawakilishi wetu ili tuendelee kwa miaka ijao kuwa na klabu nne katika CAF competition. Najua ni ngumu kunielewa leo, lakini nawaomba wanasimba wote kesho msizomee Yanga. Msilipe kisasi na wekeni maslahi mapana ya nchi. Sisi ni waungwana na ungwana ni vitendo. Kama hujiwezi usiende Taifa, na ikibidi kwenda na huwezi kuwashangilia bora ukae kimya. Najua walitukera msimu uliopita, lakini tuiangalie nchi kwanza na pia tujue wao Azam na KMC pamoja na sisi ndio tuna nafasi ya kuendelea kupewa nafasi nne tena msimu ujao. Please watu wangu nieleweni katika hili. Naiangalia Tanzania kama nchi. Utani na kuzodoana kwetu utatugharimu sote. Kama kuwacheka tuwacheke baadaye, lakini kwa sasa interest ya Tanzania iwe mmoja. Akaweka emoji ya bendera ya Tanzania pamoja na emoji ya Ya mikono kama inashukuru, kisha akasema Haji Manara bana. Huo ni ujumbe kutokea kwa ofisa habari wa klabu ya Simba Sports Club de la Bosi Haji Sunday Manara. Ameomba kuweka utani pembeni na amewaomba wanasimba tusiwazomee wanayanga bana. Kesho wewe ni Yanga, wewe ni Simba, ni Azam na timu yoyote, basi ni vyema ukaishabikia Yanga pia ukaishangilia, na kama una uwezo wa kushangilia vizuri, hata kama wewe ni mwanamsimbazi, basi upo Dar es Salaam pale kwa Mkapa, jiongea katika viwanja vya taifa pale kwa Mkapa ili kuipa sapoti timu ya Yanga ambayo inawakilisha taifa la Tanzania. Lakini pia macho saa 12 pale Msumbiji yawe kwa Msimbazi. Pia Msimbazi wanashuka dimbani kesho, ambapo wao saa 11, I mean saa 11 jioni wao ndio watakaoanza, lakini saa 12 kamili bana taifa pia litawakilishwa vyema na timu ya Yanga. Haji Manara ameomba wanasimba kutokuwazomea wanayanga. Utani utakuwa baadaye, ambapo amesema tukiendekeza kuzomeana basi itatukosti. Tunakumbuka mwaka jana ama msimu uliopita michuano hii ilipokuwa inafanyika bana, Simba wali, I mean Yanga walikuwa wapo against kabisa na timu ya Simba. Timu yote ambayo inafika Tanzania kuweza kucheza na klabu ya Simba, basi Yanga wao walikuwa upande wa timu pinzani na walikuwa wakishabikia timu pinzani. Lakini Haji Manara ameomba tusamee na tuangalie taifa letu la Tanzania. Ni kweli kwamba inawezekana Tanzania kuendelea kuwakilishwa na timu nne katika michuano ya CAF kama tutakuwa wamoja. Haji Manara bana ni mtu ambaye anayependa michezo na ambaye ni mhamasishaji mkubwa sana katika taifa hili la Tanzania. Ameweza kuwashawishi watu wengi kuweza kusogelea ama kushabikia mpira kupitia yeye. Tumeona hata kuna baadhi ya wasanii walikuwa hawaujui mpira, lakini kupitia Dela Bosi Haji Sunday Manara ameweza kuwashawishi na wameweza kusogelea mpira, na kupitia usupasta wao basi na wao wameweza kutangaza vyema na mpira wetu wa Tanzania. Bana, huyo ni Haji Sunday Manara, mimi nampa pongezi. Basi vizuri viweze kuigwa. Dismas Ten unaweza ukaiga hili, mimi kama Mtanzania na kushauri unaweza ukaiga ili mpira wetu uweze kusonga mbele. Mazuri bana yaigike, hata kama tunaambiwa iga ufe, lakini mazuri ukiyaiga bana hautaweza kufa. Embu na wewe washawishi wana Yanga kama msemaji wa klabu ya Yanga. Huo ni ujumbe wangu, wako ni upi? Dondosha maoni yako hapo chini basi kuhusiana na swala hili la mwanamsimbazi mkubwa Haji Manara kuweza kuwashawishi wanamsimbazi kuwashabikia watani wao wa jadi Yanga siku ya kesho, ambapo watakuwa wanaliwakilisha taifa vizuri kabisa. Mimi ni Rehema Kavishe kutokea hapa hapa Dream Online TV. Tukutane kesho Taifa, mimi nitakuwepo, ambapo pia nitakuwa kipaumbele kuishabikia timu ya Yanga itakapokuwa inashuka dimbani. Lakini pia Simba sitoiacha hata kama sitaweza kufika pale nchini Msumbiji. Lakini kwa Watanzania wote ambao mpo Msumbiji, basi mnaweza kusogea katika viwanja hivyo na mkashabikia timu ya Simba ambayo inawakilisha Tanzania katika nchi hiyo ya Msumbiji. Simba itashuka dimbani saa 11 kamili kukipiga na UD Songo, lakini Yanga yenyewe itashuka saa 12 kukupiga na Township Rollers ambao pia tuliona waliweza kucheza na Simba na matokeo nadhani mnayajua yalikuwaje. Kesho bana pia wao wanakipiga dhidi ya Yanga. Kila laheri Yanga katika mchezo wenu, lakini pia kila laheri Simba katika mchezo wenu huo kesho. Pia Azam pamoja na KMC tunawatakia mafanikio mema huko mliko enda. Bana Haruna Niyonzima anaenda kukutana na KMC. Sijui nini kitatokea. Naitwa Rehema Kavishe, endelea kutufuatilia, lakini subscribe, acha maoni yako, like, pia tangaza na sisi kwa bei nafuu kabisa, na utakuwa umetisha kinoma noma. Nikutakie tu wakati ulio mwema. Bye bye.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle.
Michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.